Ni madhara yanayotokana na mvua ambazo zinaendelea kunyesha, na hapa nipo katika eneo la Kinyerezi, eneo la Kanga, na hili ni daraja ambalo linatenganisha wakazi wa Kinyerezi na wakazi wa Bonyokwa. Changamoto iliyopo hapa ni wananchi kushindwa kuvuka kutoka upande mmoja kwenda upande mwingine pindi mvua zinaponyesha, na siku ya tatu sasa wanashindwa kuvuka kutoka upande mmoja na upande wa pili. Mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam Albert Chalamila amepata nafasi ya kufika hapa na kuzungumza pamoja na kuwasikiliza wananchi ambao wanaishi katika eneo hili ili kujua ama kufahamu ni namna gani wanaweza kuondokana na changamoto hii. Lakini pia pamoja na mambo mengine, ametoa msisitizo kwa wananchi kuwa makini katika wakati huu ambao mamlaka ya hali ya hewa imetoa msisitizo wa mvua za El Nino kwa takribani miezi mitatu. Mimi ni Hamisi Mguta na hii ni Wasafi Digital kutokea hapa jijini Dar es Salaam.
Shida yetu kubwa ni mto huu. Huu mto kwa mfano kama hivi mvua zimeanza. Kwa mfano leo ni siku ya tatu. Wang'ambo, yani mpaka maji atakapopungua hapo ndo utaweza kuvuka. La sivyo basi kama una ndugu jamaa utabidi ubaki huku juu mpaka maji yatakapotoka. Mfano mimi mwenyewe na mamangu anakaa huku juu, ana siku ya tatu yupo nyumbani kwangu, hawezi kupita kwa sababu maji yamejaa. Kwa hiyo ni kero kubwa sana huu mto kwetu sisi. Kama watu wazima huwa tunalipia ukienda ng'ambo. Watoto saa nyingine inategemea huruma ya mvushaji, atataka 500, atataka 1000. Kama naye una shida ya kwenda nyumbani kwako ndio utakavyoitoa. Ila wanafunzi wakati wengine huwa wanasaidia, wanaweza wakawavusha bure, lakini wakubwa wanawatoza.
Saa ingine wavuvi wanaovusha wanakuwa wapo, kwa hiyo tunasubiri. Saa ingine tunakaa hapo mpaka watu wakubwa waje watuvushe.
Mnaweza mkakaa kwa muda gani wakati fulani?
Tunaweza tukakaa hata nusu saa nzima tukawa tunasubiri.
Na kuwavusha, wanawavusha kwa hela, wanawavusha bure?
Saa ingine wanatuvusha kwa hela, saa ingine bure.
Sasa kama una hela na mama hajakupatia hela ya kuvukia au baba, unavukaje? Wanakuacha?
Tunasubiri mpaka saa ingine magari yanakuja yanatuvusha.
Nyumba yangu iko ng'ambo pale, lakini adha ndo kama mnavyoiona. Wanangu jana kuweza kwenda shule na leo pia nimewazuia wasiweze kwenda shule kwa sababu income ya hapa kulipa jelo na kurudi jelo buku watoto wawili 2000. Sasa inakuwa mazingira ya kwetu yanakuwa magumu. Na leo hii asubuhi ya leo watu wanne wameondoka na haya maji hapa. Wawili watu wa pikipiki, wawili ni raia wavukaji. Sasa hii hali kwetu kila siku inakuwa ni changamoto, na hili swala sio la jana wala juzi. Kwa hiyo tunachoomba mkuu wa mkoa, kama unaweza kutusaidia utupatie daraja. Likishindikana daraja, hata kivuko cha kuweza kupata watu kwenda na kurudi, ili mradi tu tupate uwezo wa kwenda na kurudi, lakini sio hivi.
Ulikuwa na ziara yako, lakini pia nikakuomba uone hali halisi na umekuwa mtiifu. Asante sana. Lakini hali halisi umejionea. Hapa sisi viongozi madiwani hatulali, wenye viti wangu hawalali, wajumbe wa mashina hawalali. Kwa sababu hapa ili daraja hii, huu mto unatugawa. Kipindi hichi cha mvua unatugawa, kwa maana mtu anayekaa ng'ambo kule na huku tunakuwa tunakosa mawasiliano. Na huduma nyingi ziko ng'ambo ya huku. Huku ndo kuna hospitali, kuna zahanati, kuna kila kitu huku, hata mahitaji mengine ya nyumbani. Sasa watu wanalazimika kutoka ng'ambo ya pili kuja huku, lakini ni kwa shida. Tumepoteza watu wengi sana. Huu mto ulikuwa mdogo mdogo, lakini matokeo yake mpaka umeshakuwa mkubwa hivi. Tumepambana kama wananchi na sisi viongozi huku kusaidiana nao. Na hata mpaka sasa hivi tuna kamati ya kujenga kivuko sisi wenyewe kwa kujiongeza, kwa angalau kupata nguzo na kusaidiana, labda mkurugenzi atutafutie mainjinia watusaidie hata tujenge kitaalamu taalamu wakati tunasubiria, kwa sababu tumeshalizungumzia sana hili daraja. Ndio tuko katika huo mchakato, lakini hali halisi kama hivi unavyoiona, mvua hii ndio kwanza inaanza, iko hali hivi.
Kwanza timu zetu za mipango miji zijithibitishie kama kweli hakuna barabara ya aina nyingine yoyote, na hapo ndipo utakapoonekana kwamba kwenye vichwa vyetu tumejaza kitu gani, kama tunaweza tukuruhusu watu wajenge halafu hatuna access ya barabara. Kwa hiyo iwe timu ya kwanza kuangalia kwamba je, tunaweza tukafanya possibility ipi ili angalau barabara ziweze kuwepo. Lakini jambo la pili, eneo hili ni zone ambayo inamilikiwa na watu wa TPDC, lakini vile vile huu umeme mkubwa watu wa TANESCO na kila kitu. Nimekwishaambiwa kwamba wameidhinisha kibali angalau cha mita kadhaa. Sasa mkurugenzi, kwa kuwa uko hapa pia na anayemwakilisha mkuu wa wilaya, hebu tukaangalie vizuri, halafu tukae kwa pamoja sasa, timu ya mkurugenzi, timu ya TPDC, timu ya TANESCO, timu ya TARURA, ili angalau tuweze kuona kwa pamoja nini kinachoweza kufanyika. Na jambo la tatu, Kama tukishajithibitishia hivyo, TARURA yuko wapi TARURA? Maana yake ni kwamba immediately Jumatatu morning asubuhi wawepo kwa ajili ya kudesign hiki kivuko. Na kama kudesign kivuko maana yake ni kwamba tukishajithibitishia mkadesign kivuko angalau ambacho hakina gharama kubwa sana, mimi nipo tayari kuidhinisha fedha kwa mkurugenzi wa jiji ambaye pale tunakusanya fedha nyingi. Na wewe mheshimiwa diwani unafahamu, Mheshimiwa Rais anataka fedha hizo zitumike kwa Watanzania. Mmenielewa jamani? Zitumike kwa nani? Sasa mtoto kama huyu anaanza kusubiri mwanaume hapa aweze kumvusha. Wapo wanaume wa aina mbili, mwanaume mwenye nia njema kama mzazi, wanaume wabakaji ambao hawana maana tena kwenye taifa letu. Sasa mtoto kama huyu yuko peke yake anaweza kupata pia madhara hapa. Mmenielewa jamani, ndugu zangu? Kwa hiyo Jumatatu asubuhi watu wa TARURA watafika hapa kwa ajili ya kudesign. Na TARURA tunapo design vitu ambavyo havina muda mrefu sana, tuache yale mabilioni mengi. Tukianza hapa kwamba panahitajika bilioni 5, bilioni ngapi, tayari kivuko hiki tutakwama. Lakini ikiwa milioni 500, milioni 100 ngapi, tunafanikiwa kwa sababu tuna hizo fedha tayari. Leo ni kwamba wamesema karibu siku ya tatu. Jamani, hizi mvua za El Nino zimekisiwa kuwepo kwa si chini ya miezi mitatu. Manake huu ni mwanzo. Inawezekana huko mbele madhara kawa ni makubwa zaidi. Sasa ni muda mwafaka vijana kutojiamini sana, maji yakijaa tulieni, ni bora ukabaki kule kuliko kuonekana ni maiti baada ya muda. Mmenielewa jamani? Ni bora usiwe na haraka ukabaki kule ili usije ukasombwa na maji ukahatarisha maisha. Na wale wote vijana ambao mnawasomba mabinti, mnawasomba vijana, mnawavusha, Mungu mwema mbinguni awabariki sana. Najua kabisa kwamba leo mtapata shida, mtapata 200 200, lakini watoto hawa hebu wasaidieni.